Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa we, Kidawa, Kidawa nguvu ya kiza. Ah, nguvu ya kiza. Oh, ah. Kidawa mzimu gani, mzimu gani?
Vipi kaka?
Nani?
Kulikoni?
Ni mwanangu.
Vipi?
Mshenzi mkubwa wewe.
Vipi jamani?
Vipi nini? Kuja kutukaba hapa unataka kutuua mimi na dada yako, tumekukosea nini wewe? Mungu wewe, na sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu. Toka! Nimekwambia toka, sitaki kusikia chochote unachoongea hapa.
Kaka Jaba. Una nini wewe? Ona lakini kutukaba. Umemkaba mama nusu ya kumuua. Unataka kutuua?
Sio mimi mama.
Kwambia toka, sitaki nikuone, toka.
Si wote.
Angalia kwanza.
Jamani.
Nende bwana nini?
Kidawa wewe ni nani? Kidawa wewe uonekani? Kidawa mzimu gani, mzimu gani, mzimu gani?
Shemu. Vipi ndugu zangu? Karibuni. Ah, nilikuwa hapo nyuma, kuna mtu nilikuwa nazungumza naye. Ndo nimemaliza narudi hapa. Karibuni.
Sasa mimi ndo naamini kama Jaba anachanganyikiwa kweli.
Jaba. Wewe Jaba, si tumekutana na wewe barabarani wewe Jaba wewe.
Ah, mtakuwa nyinyi mmekosea.
Jaba ushaanza kuchanganyikiwa. Haki ya Mungu. Yaani Jaba wewe tumekukuta huko unakimbia.
Afu nyinyi ndugu zangu, mimi habari za kuniona kwamba mimi hamnazo sipendi. Alafu kila siku, yani kila mtu akija hapa nyumbani lazima anione mimi hamnazo. Ah, kwa sababu mimi nimeoa ndio kila siku mtu anakuja anajiletea maneno ya umbea umbea. Nyinyi mnaleta unafiki hapa. Mimi nachanganyikiwa kitu gani?
Ndio umechanganyikiwa kwa sababu sisi na wewe tumekutana kule, umetuparamia mara mke wako anakimbia. Sasa hivi una viatu, unatuambia ulikuwa nyuma hapo.
Nyinyi ndio mnachanganyikiwa. Tena sikilizeni, kama mmeshindwa kuongea hapa, unafiki mimi sipendi. Yaani unafiki mimi sipendi. Bora muondoke. Muondoke hapa. Kama mnashindwa kukaa muondoke. Nyie vipi nyinyi? Wanafiki nyinyi bwana.
Tumekuwa wanafiki.
Nenda bwana.
Poa.
Mmelogwa nyinyi. Wewe unatembea na Zakayo mfupi huyo.
Mwanangu. Si kweli kakaako wewe umeona hali yake aliyokuwa nayo? Hivyo ile ni akili yake ya kawaida kweli? Ni amebadilika. Yule akuja kutukaba sisi kweli?
Mama, mimi kwa mtazamo wangu kaka Jaba atakuwa amerogwa.
Kweli.
Ah, he. Mama, kaka Jaba ninavyomjua mimi alivyokuwa na mapenzi na wewe, kaka Jaba kukukaba wewe, wakutukaba sisi kaka Jaba mama. Hey. Ha! Jamani nyinyi binadamu wabaya.
Basa. Yaani hata mimi najiuliza kweli. Mapenzi aliyokuwa anaonyesha kaka yako kwangu mimi. Leo hiyo kuja kunikaba kweli sisi, kutukaba mimi na wewe. Lakini mwanangu nimekwambia, mimi sikubali. Lazima nitalipiza tu kwa aliyemfanyia mwanangu. Tutapambana.
Sasa mama, Utapambana naye una cha kufanya ndugu yangu.
Wewe acha, utaona atakachofanya. Unafikiri nitakubali? Sikubali.
Kakaangu hadi leo inaniuma.
Yaani mimi nakwambia kwa mapenzi yale Jaba alivyokuwa ananipenda mwanangu. Niseme nini kwa Jaba mimi? Leo hii wameamua kunikomoa, tutakomoana.
Kwani mimi sikupendi?
Unanipenda mwanangu. Lakini jinsi alivyokuonyesha mapenzi kaka yako, kwa vile mtoto wa kiume. Ah, wewe.
Zulume. Zulume. Mwana wa Zulume.
Washirika, hapa kuna mtu anatuchezea, anatuzidi nguvu, sijui anatoka mashariki au magharibi.
Huyo ni Mwalumba mwana wa Kiza. Inabidi kwanza tukamtazame kwenye rada.
Ni kweli kabisa, lakini vifaa havijakamilika. Naona tumjaribu kesho mchana.
Ni kweli, itabidi twende tukajue ana kitu gani.
Habari yako shemeji?
Safi.
Tena bora nilivyokuona. Hivi huyo mwenzio Nuru yupo?
Swali hilo nikuulize wewe, sijui kwako amefika,
Uniulize mimi? Yaani Nuru unaishi naye wewe afu niulize mimi shemeji? Kwa leo mimi Nuru kwangu hajaja. Ila Nuru mimi nilimuona juzi usiku alikuja. Tena alikuwa analia hatari. Na amesema wewe ndio umemfukuza. Sasa nashangaa uniulize leo hii mimi Nuru yupo kwangu mimi kweli hayo shemeji jamani? Lakini wewe Mpanyangula wewe.
lakini nini?
Hey.
Acha ushubwada wa ushahidi, aliyakuwa wewe ni kichuchu tu. Kama kwako hayupo, kausha basi.
Hivi unajielewa wewe? Sikia nikwambie Mpanyangula. Kaa ukijua yule ni binti wa watu. Lolote litakalomkuta utahusika wewe kwa sababu wewe ndio unaishi naye. Afu naona unachukulia jambo kirahisi rahisi tu. Eti wewe mchuchu wewe nini nini nini. Wewe hey, tena hangaika tu wewe. Utakuja kuibeba dunia kiganjani.
Kwa hiyo nakusaidia nini? Oya we, Tula basi. Ushasema kwako hayupo, mambo mengi ya nini?
We sio mzima wewe. Na kweli yule Nuru kakuvumilia sana yani. Na Nuru naye sijui alipotea wapi. Wenzake anapata wanaume akapata gumegume. Mtu mwenyewe kwanza hata ueleweki, lione kwanza.
Shoga yangu ndo naamka.
Mwanangu mwili wote uchovu tena.
Shikamoo.
Marahaba. Umeamkaje?
Salama, vipi ulivyoamka?
Ndio kucha mwanangu.
Basi nimekuamsha muda mrefu.
Eh?
Kila nikikuamsha umelala fofo. Umelala kama pono.
Uchovu na utu uzima, si unajua tena uzee ukiingia mwilini kila kitu kinakuwa shida.
Ndio. Mama bwana, haya ukae hapo nikupikie chai unywe. Ukae hapo nikakupikie chai unywe.
Haya.
Unakunywa nini? Mihogo mandazi?
Chochote utachopata mwanangu.
Haya.
Haya.
Ngoja nimalizie hapa.
Haya.
Ngoja mimi nikae hapa kwanza.
Najua unashangaa nimefuata nini hapa. Nimekuja kuyaingilia maisha yako kama wewe ulivyoamua kuingilia maisha yangu.
Mama. Mama nini vipi? Mama. Mama nini? Mama. Hebu kaa chini. Nini shida mama?
Karibu.
Hivi shoga yangu. Shoga yangu, kilichonikuta leo ni jambo kubwa sana yani.
Jambo gani tena jamani?
Si Kidawa kanitokea tena kwa mazingira ya kutatanisha, alafu ananifokea mimi.
Ha! Kidawa gani? Kidawa huyu mtoto wa Majumbe? Tulimla nyama.
Haya maeneo ya wazi. Lakini ni yeye.
Kama ni hivyo kweli tatizo sana. Lakini ninavyokumbuka tulimtoa kafara. Au si ndio mshirika?
Yaani hilo swali ndo mimi najiuliza. Kiza hiki tutapata wapi majibu yake?
Ni usiku.
Sawa sawa. Mimi naondoka.
Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu ya kiza,